Yeye lawama zake kwa Young Africans kushindwa kwenda robo finali anawatupia uongozi wa Young Africans ikiwemo rais wa Young Africans Engineer Hersi Said. Wewe lawama zako unamtupia nani Ali?
Mimi kwa kweli kwa kutokushindwa kwenda robo finali mimi siwezi kumtumbia lawama kiongozi wala lawama mwanachama wala lawama msemaji wala lawama, ila mimi nachotupa lawama kitu hichi kimoja. Sisi tunapambana na ubora wetu, tunapambana na matokeo yetu, tunapambana na kitu tunachokihitaji. Unajua sisi kitu tunachokihitaji blaza sio kwenda robo finali. Na hicho ndio kinatuumizaga kila siku.
Nyinyi mnachotaka nini?
Ni sisi kwenda finali na kuchukua kombe.
Sasa unaweza kwenda finali bila kupita robo finali?
Ndio maana tunakwambia tunapambana na hicho.
Lakini mmepambana ndio mmeshindwa kwenda.
Ehe, yani kama tumeshindwa mwaka huu tuna imani Yanga haijafa.
Kwa hiyo mwaka huu hali mmefeli.
Tumeshindwa mwaka huu, Yanga haijafa blaza.
Yanga imefeli mwaka huu.
Tunajipanga. Yani nikwambie kitu kimoja. Mimi na mwangalia engineer kwa jicho la mbali sana. Unajua nyinyi waandishi wa habari mpo kama vigeugeu ujue. Leo mimi nakwambia kweli.
Unamwangalia engineer kwa jicho la mbali.
Mbali sana engineer mawazo yake sio haya robo finali. Anafeli robo finali anaumia kweli, anaumia kwa sababu njia yake kwenda finali na kuchukua kombe.
Sasa Ali, unaweza kwenda finali bila kupita robo finali?
Sikilize basi kwanza, anaumia ni sahihi. Lakini ukiniambia leo mtu anafurahia kuingia robo finali miaka yote anafurahia robo finali, huo ni mpumbavu. Yaani kwamba malengo yao ndio ameshakata hapo. Kuna timu na malengo kwamba inapambana mwanzo mwisho ifike robo finali tu imalize shughuli zake. Lakini kuna timu inapambana ivuke robo finali iende juu. Ndio hicho kitu kinachotuumiza sisi unajua.
Kwa hiyo malengo ya Young Africans msimu huu yametimia.
Yamefeli. Malengo yamefeli. Ushafahamu? Malengo yamefeli na sio msimu huu. Sawa, kwa sababu msimu umeisha, kwetu sisi umeisha. Tunaenda tunajipanga msimu mwingine, lakini malengo yetu sio robo finali blaza. Malengo yetu sisi ni kuchukua ili taji. Yaani tumefeli kupata taji, sio kukuta nini?
Maana ukawa unaweka ahadi ngumu ngumu zile nzito nzito.
Sasa je, si unajua timu ambayo kutoka kwenda finali tunayo? Nikwambie kitu kimoja.
Ali, umeambiwa nipe changu mapema kabisa. Ulitoa ahadi, inabidi utimize.
Utapewa na
Tena kwenye kamera na wadau watazamaji waone.
tupo kwenye interview kwamba tumalize, utapewa nani yako na kamera zitamulika, utapewa hela yako utaondoka, si ndivyo? Blaza,
Maana Ali, wewe ulishawahi kuweka ahadi ya nyumba.
nyumba ilifanikiwa, si goli 4 zilipatikana? Aliweka ahadi inaletwa nini? Huyu aliweka ahadi sasa tuje na mafuta, mbona alikimbia? Tuje na mafuta masikioni, mbona alikimbia? Hayo ni maneno ya kawaida. Alitimiza ahadi yake. Aliweka ahadi sisi tukipata pointi 4 au 5, sawa? Sisi tuje na mafuta hapa Kariakoo, sio ya nini mafuta. Lakini alikimbia. Mbona sasa hakuna mtu anamdai hapo?
Ali, wakati wao unashindwa kwenda robo finali, mtani wako sasa ameenda robo finali kwa kishindo tena akiwa na alama 13 anaongoza kundi. Ali, wewe mtani wako unamuonaje?
Una maneno kunioji mengine? Una majambo mengine? Hivi unanioji kombe gani?
Kwani kombe la shirikisho ambalo wewe ulifika finali.
Shirikisho. Sasa nilifika finali ndio uje kunioji hapa mtani wako kafika kama ulipofika wewe robo finali. Unizungumzie robo finali? Yaani unaniambia timu mtani kaenda robo finali shirikisho. Niambie, nisikiliza nikwambie kitu kimoja. Njoo unioji mtani akifika finali.
Sasa Ali, mbona nimekuoji wewe hujafika robo finali 4 na mtani wako amefika robo finali 4 za klabu bingwa barani Afrika na 2 za shirikisho.
Mtani wangu afika robo finali ngapi?
4 za klabu bingwa na 2 za shirikisho.
Ndio maana nakwambia anapambana na malengo yake. Malengo yake ni robo finali blaza. Mbona unielewi?
Wewe malengo ya Simba yanatimia.
Yeye anatimia. Kwani yeye anafeli.
Wewe malengo yako ndio yamefeli.
Lakini sasa kuja kufanikiwa kila mtu atamaliza maneno yake.
Lakini Simba hii unaionaje?
Kuionaje vipi yani?
Ongoza kundi Ali ambalo wewe umeshindwa, umeshika nafasi ya 3 katika kundi lako klabu bingwa kule.
Alikuwa anacheza na kina nani?
Ni timu pekee moja tu tumebakiwa nayo sasa hivi kombe la CAF.
Nani? Blaza alikuwa anacheza na kina nani?
CS Constantine ambaye anaongoza ligi kule Algeria.
Alikuwa anaongoza ligi mwaka gani? Mwaka huyu mwaka alipata kupata nafasi kucheza hii shirikisho.
Kwani Constantine anashika nafasi ya ngapi ligi ya Algeria sasa hivi?
Mwaka alipata kucheza hii shirikisho sawa? Alikuwa anashika nafasi ngapi?
Anashika nafasi ya ngapi?
Wewe ndio useme.
Nyinyi ndio mna calculator.
Sasa alikuwa anashika nafasi ya 8 huko. Sawa, ala nikuuliza swali. Sasa hivi Tanzania anaongoza ligi nani?
Simba Sports Club.
Simba, si ndio? Tuje kuulizana msimu ukiisha.
Mimi nakuuliza Simba Sports Club unaionaje anaongoza kundi?
Kuongoza ligi kwa kipindi kawaida. Sio unaelewa? Kuongoza ligi kwa kipindi ni kawaida kabla wa bora hawajaanza kusimama kwenye ubora wao. Kwa hiyo
Ali, kwa nini unawakatakataa sana Simba, unawakwepa?
kwani wakubali kwa lipi kila mwaka ni robo? Sasa kwani wakubali sasa hilo?
Kwani zambi kwenda robo?
Sio dhambi kwa wao. Mimi kwetu sisi robo, ukiniambia tukifurahi kumigia robo tuishe robo, mimi dhambi.
Ndugu yako mwananchi anataka kusawazisha kidogo. Yeye hataki kwenda motoni, si